TASAC, shirika la uwakala wa meli Tanzania. TASAC, kwa huduma bora na salama ya
Mtazamaji wa TASAC Online TV, karibu katika kipindi chako ukipendacho cha Safiri na TASAC. Na leo tuko hapa katika viwanja vya Bunge nchini Komoro, ambapo kunafanyika kliniki ya diaspora wanaoishi hapa nchini Komoro. Lengo la kliniki hii ni kuweza kutoa elimu kwa masuala mbalimbali yanayohusiana na shirika la wakala wa meli Tanzania na pia kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wafanyabiashara wanaofanya biashara ya usafirishaji kwa njia ya meli kutoka Tanzania kuja nchini Komoro. Na hapa tumepata fursa basi ya kukutana na diaspora, lakini pia na Wakomoro ambao wako hapa na huwa wanafanya biashara hizo. Wameweza kuelezea changamoto zao mbalimbali, lakini pia afisa wetu ambao wako hapa wameweza kutoa ufafanuzi na elimu kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusu usafirishaji kwa njia ya maji. Ungana nami kuweza kuwasikiliza wafanyabiashara hao, lakini pia maafisa wetu wa TASAC. Karibu.
TASAC kama regulator au kama mdhibiti wa usafiri kwa njia ya maji, tumealikwa na Mheshimiwa Balozi wa Tanzania nchini Komoro kuja kuwa miongoni mwa timu au delegation ambayo imechaguliwa kuja kutoa huduma nchini Komoro, ukizingatia kulingana na majukumu ambayo tumepewa kisheria. Kuna Watanzania ambao wanafanya shughuli za usafirishaji kwa njia ya meli ambao wanaishi Komoro na wengine wanakuja na kuondoka. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo zimebainika baada ya wananchi hawa au Watanzania hawa diaspora wanaoishi huko Komoro kukutana na Mheshimiwa Balozi, na Mheshimiwa Balozi baada ya kusikiliza matatizo yao akaona kwamba kuna haja ya kuweza kutuleta sisi TASAC au kuchagua TASAC na kukaribisha kuwa miongoni mwa timu ambayo itakuja kutoa huduma huku pamoja na kusikiliza changamoto za Watanzania wanaoishi nchini Komoro. Kwa hiyo tumekuja kama timu ambayo tumekuja kwa vitengo vyote ambavyo vinahusika na usimamizi wa shughuli au usafirishaji na biashara za meli.
Tulizungumza na diaspora wanaoishi Komoro na changamoto zao kubwa walizoziraise ziko kwenye makundi kama matatu. Kuna changamoto walizozungumza za ucheleweshwaji wa mzigo katika bandari ya Dar es Salaam, ama kuchelewa kuondoka kwa vyombo ambavyo vinabeba mizigo yao kutoka katika bandari hiyo, lakini changamoto ya uharibikaji wa mizigo yao, hizo perishable products pale bandarini, lakini kuharibika kwa mizigo in the course of travel, kwa maana ya kwenye chombo wakati wa safari. Lakini pia upande wa bandari hapa Moroni inaonekana pia kwamba kuna ucheleweshwaji wa utoaji wa mizigo, kwa sababu hapa huduma zinafanyika kwa masaa 8 tu. Kwa hiyo ikishafika saa 8 shughuli zinafungwa. Hawa ndugu zetu wamekuwa hawajui kama wapo watoa huduma waliosajiliwa ama kupewa leseni na shirika la uwakala wa meli Tanzania ambao ndio walipaswa kuwahudumia, na kwa sababu wanatambulika, ikitokea changamoto yoyote, maana yake wao ni rahisi kumrudia mtoa huduma, lakini ikiwa hawataridhika ni rahisi kuja kwa shirika la uwakala wa meli Tanzania ambalo lina wajibu wa kutoa vibali kwa hao watoa huduma, lakini lina wajibu pia wa kushughulikia malalamiko yanayotokana na huduma zinazodhibitiwa.
Nashukuru sana leo kualikwa katika mkutano huu wa TASAC. TASAC ni shirika ambalo lahusika na upande wa maagents. Kikubwa nilichofurahi kwamba ni kuwa tuelewi sisi wa Tanzania tunaofanya biashara Komoro, kwa hatujui kwamba TASAC ina uwezo wa kutoa maagents ambao wamesajiliwa. Kwa kifupi, shirika hili limetusaidia kutokana na nini? Tulikuwa tunaagiza tu maagents walio Kariakoo, agents waliokuwepo upande wote wa nchi ya Tanzania, anakuletea mzigo wako. Kwa hiyo haujui hata mzigo wako utakapopata tatizo, meli zinachelewa kufika, mizigo inaharibika, hujui utamlilia nani. Lakini TASAC kumbe wanao maagents waliosajiliwa na shirika hili, kwamba hata kesho na kesho kutwa ikitokea tatizo kwamba uelewe mzigo wako unafika lini, kinachoendelea hapa ni kipi, basi TASAC wanao uwezo wa kukusaidia, kwa sababu wale maagents ambao tutakuwa tunawatumia kutoka TASAC wamesajiliwa.
Wameelewa na tumewapa orodha ya wale watoa huduma ambao wana vibali halali Na wamekubali kwamba wataanza kuwatumia kutoka sasa.
Ukiachana na hayo pia shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC katika programu hii au kliniki hii ambayo imeandaliwa na Mheshimiwa Balozi, katika watu ambao tunaenda kukutana nao au taasisi ambazo tunaenda kukutana nazo ni zile ambazo zinafanana na sisi. Kwa mfano TASAC, maana tunaenda kukutana na shirika au tunaenda kukutana na taasisi ambayo inadhibiti usafiri majini, kwa sababu kuna baadhi ya matatizo au changamoto ambazo zinaonekana kwa namna moja au nyingine lazima ziweze kufanyiwa kazi na mamlaka kama ya kwetu sisi ambayo iko hapa nchini Komoro. Kwa hivyo tunaenda kukutana nao na tutaweza kuwapa concerns ambazo zinawahusu wao, ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza kutusaidia, na ukizingatia tumeshawahi kukutana nao kipindi cha nyuma, tukaweza kuweka baadhi ya mambo sawa ili kuweza kurahisisha shughuli zote za majini au za usafiri majini baina ya nchi hizi mbili. Otherwise tumeweza kuwashauri kwamba endapo watakuwa wamepata changamoto, kama wamepakia mzigo, meli ni mbovu au meli ibidi ifike huku ndani ya siku 3 na imezidisha siku, basi waweze kutoa taarifa TASAC ili tuweze kuanza kufanya arrangement za kuweza kuwasaidia na kuweza kuangalia namna gani tunaweza tuka communicate na mamlaka za udhibiti usafiri nchini Komoro ili tuweze kuwasaidia Watanzania waweze kupata haki zao.
Malalamiko ni mengi, wametusikiliza, wametupa mwanga, tumeelewa, lakini warudi tena tuweze kukaa sisi wafanyabiashara, wasafirishaji wa meli, yani wamiliki wa hivi vyombo vya meli na hawa TASAC watoe tena elimu ya kwa ujumla kwamba Watanzania waelewe kwamba TASAC wanatoa maagents. TASAC ndio wanaoshughulika na hizi shughuli zote za usafirishaji ambao unaweza ukasaidiwa itakapotokea tatizo.
Tulikaa na wadau wa TASAC na wakanieleza watu ambao wamekutana nao, matatizo ambayo tulikuwa tumeyaona, ambayo tuliyaomba TASAC waje wayatatue. Kwa kiasi kikubwa nimepata mrejesho kwamba ni swala la uelewa wa huduma za meli, nani anatakiwa kufanya nini, kwa sababu ziko kanuni ambazo zinaendesha usafiri wa majini. Kwa hiyo kuna swala la uelewa, lakini pia kuna swala la kutokuwa na mfumo sahihi ambao unaeleweka katika baadhi ya maeneo. Kwa mfano, labda mtu anasafirisha magunia ya bidhaa ambayo inaharibika, lakini kila siku anapokuja kuleta makisio ya gharama za usafirishaji yanabadilika, ingawa mzigo ni ule labda magunia 100 ya nyanya, leo itakuwa bei hii, kesho itakuwa bei hii. Kwa hiyo hii variation inasababisha kutokuwa na uelewa mzuri. Lakini vile vile usalama wa vyombo vya usafiri ni jambo ambalo nadhani TASAC wamenieleza kwamba wameliona. Lakini swala jingine ambalo ni la kulifanyia kazi ni kuwa na vyombo imara na vya usafiri ambao unatumika katika nchi hizi mbili. Na kwa bahati nzuri tumeshapewa ahadi ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwamba MV Mapinduzi itakapopona basi itatumika kwa ajili ya usafiri wa Komoro Zanzibar na pia bara. Lakini vile vile nakumbuka kwa mazungumzo ambayo tumewahi kufanya kati ya ubalozi na waziri wa uchukuzi Mheshimiwa Mbarawa, alikushawahi kusema kwamba serikali pia iko mbioni kutengeneza meli ambayo itatoa huduma katika bahari ya Hindi. Kwa hiyo bahari ya Hindi itagusa Dar es Salaam, itagusa upande wa Zanzibar, itagusa Mtwara, Lindi pamoja na visiwa vya Komoro. Lakini hapa pia inaweza kuwa ni njia ya kufikisha mzigo wa Tanzania mpaka Madagascar.
Mtazamaji wa TASAC Online TV, natumaini ulikuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu cha Safiri na TASAC. Kama ulivyojionea basi, TASAC iliweza kutoa elimu katika viwanja hivi vya hapa bungeni nchini Komoro, lakini pia iliweza kutembelea maeneo mbalimbali ikiwemo katika soko la Volovolo, lakini pia iliweza kukutana na ANAM ambao ni wadhibiti wa usafiri kwa njia ya maji hapa nchini Komoro. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Safiri na TASAC. Asanteni.
TASAC imethibitishwa kimataifa kwa utoaji wa huduma bora. TASAC tunaishukuru serikali yetu kwa kutuwezesha.